Ila tatizo lao liko sehemu moja. Ukienda kwenye show zao ni wanaua, kwa sababu wanakuja na jokes mpya. Swala wanapokuja kuni disappoint mimi ama kuja kuwa disappoint watu wengine wengi ni pale wanapoamua kurudia zile jokes. Wanapoamua kurudia zile jokes, ukweli wanatudisappoint sisi mashabiki zao ambao labda tukialikwaga kwenye matafrija, tukialikwaga kwenye masherehe, basi tukiwaona tunafurahi, tunajua he, leo kaitwa mtu fulani, basi ngoja tukae tucheke. Lakini unakuta jokes ambazo ametuletea wiki iliyopita kwenye event yao ndo analeta pale pale. Kama leo sasa mimi nimetoka kwenye event, wameitwa watu pale waje kuchekesha mbele, walichokuja kuchekesha ni kitu ambacho nimekisikia kwenye mawiki yaliyopita. Sikuweza kucheka na watu wengi hawakuweza kucheka.
Hili sichekeshi. Ninaongea vitu serious baada ya kuona video ya bwana Dullvani kuattack comedian wa stand up comedy, kusema kwamba sio creative, kwamba tunarudia material baada ya sisi, mimi na Haleluya, kuperform show ya jana ya Star Times, na yeye akiwepo, na kusema kwamba sisi sio creative. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu Dullvani. Wewe umesema ni shahidi kabisa kwamba huwa unakuja kwenye show zetu na unahudhuria show zetu za Cheka Tu, na hujawahi kuona kwenye show zetu za Cheka Tu tunarudia jokes. Hujawahi kuona. Lakini show zingine ambazo maybe unahudhuria unaona comedian anarudia nini zile jokes za Cheka Tu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanaokuja Cheka Tu ni watu wale wale. Kwa hiyo mimi siwezi kurudia joke ya Cheka Tu. Yaani siwezi kurudia joke kwenye Cheka Tu. Yaani kwamba mwezi huu nikaperform joke ile ile, mwezi ujao joke ile ile, mwezi huu tena joke ile ile. Hapana, siwezi. Lakini napoenda kwenye audience nyingine ambayo haijui stand up comedy, kwa mfano nimeitwa Mwanza, nimeitwa Arusha, nimeitwa Morogoro, nimeitwa si wapi, siwezi kurudia ile joke, siwezi kufanya joke mpya kwa sababu nakuwa na testi. Ni test material kwenye show mpya, unaona kwamba isipochekesha, lakini nitafanya joke ambayo inajulika, naijua kabisa hii hapa inachekesha, lakini hii sehemu ambayo nimeenda hawaijui, hawajawahi kuhudhuria kwenye show zetu, kwa sababu wewe ni shahidi. Kwenye show zetu siku hizi hatuposti YouTube. Show zetu sasa hivi hatuposti kwenye TV, hazirushwi. Ushanielewa? Kwa hiyo tunachokifanya sisi, wanaoziona ni